Acha kelele, acha kelele. Piga kelele mashabiki wake.
Tangani na sehemu zingine. Kama alivyosema mwenyekiti na katibu wangu, kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lazima niwashukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Magufuli, nimshukuru makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mangula, nimshukuru katibu mkuu Mheshimiwa Bashiru, na nishukuru wajumbe wote wa kamati kuu, niwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na niwashukuru kamati za siasa za wilaya na mkoa kwa kuona kwamba jina langu linafaa kuwa mgombea tena kuwakilisha wilaya ya Gairo kwa kipindi cha 4. Nataka niseme tu, CCM oye! CCM oye! Na zaidi niwashukuru wajumbe. Wajumbe mwaka huu wametenda haki. Wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, najua ndio maana walilaumiwa sana kwamba wajumbe sio watu. Sehemu walikokuwa hawakutaki hata ukiwapa nini. Kwa hiyo wako watu walitumia rushwa zimeliwa na kula hawakupata. Lakini sasa ukiona mtu chama chake kinarudisha kwa awamu 4, ujue kimeona kwamba kwenye jimbo lake kuna kazi anafanya. Nyinyi wenyewe mashahidi, mnaona hii wilaya yenu. Hivyo hebu angalieni barabara zilizopo Gairo, hata mikoa mingine na barabara kama hii. Kila nilichokiahidi nimekitekeleza, hata kama kilichelewa. Viko vilivyochelewa kwa mipango yake, lakini vimetekelezeka. Mmeona yote, maji, mahospitali ya wilaya, mazahanati, kila kitu. Naomba tu muwe na imani na Chama cha Mapinduzi na wagombea wake wote, kuanzia ngazi ya urais, ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani. Na najua leo hapa sio naongea na wananchi wote, naongea na wanachama wa CCM. Manake ningekuwa naongea na wananchi wote ningeongea mambo mengi, lakini kwa vile naongea na wanachama wa CCM na tuko katika tawi letu la CCM, lazima niwaambie kwamba muhakikishe kata zote mnachagua watu wa Chama cha Mapinduzi. Kama palikuwa na tofauti zote ndogo ndogo kwa madiwani, naomba ziishi. Hapa nafikiri kuna wagombea wengine wa bunge. Hebu Neema njoo hapa. Nilikuwa na mgombea mwingine mwanadada hapa, naye niligombea naye. Alafu yuko Sekabigwa. Sekabigwa yupo hapa? Sekabigwa yupo? Ametoa uzuru yeye. Wako wagombea. Huyu dada hata wakati anataka kugombea ubunge aliniuliza mimi hapa. Mnene kidogo ananibanabana hapa. Kwa hiyo nikamwambia mama, wewe njoo hata tuwe 100. Kwa sababu hapa kila kitu kinapangwa na Mungu. Ikiwa halali yako tutakuunga mkono. Lakini naye ni mzaliwa wa Gairo, na tena bora hata wewe unaonekana onekana, wengine huwa hawaonekani alafu wanataka tuwaje wachukue kiti. CCM oi! Naye awasalimie kidogo.
Asante. CCM oye! Gairo safi!
Oh, yaani mpaka napata kimuhemue fulani hivi jinsi nilivyo na furaha. Unajua nimetoka mbali eh? Nimetoka Mtwara, nimesafiri usiku na mchana mpaka kuja Gairo kwa ajili ya kumkampani kakaangu. Shabibi oye! Mwanike wa kwaya juu. Asante. Ninaitwa Neema Douglas Msami, ni mzaliwa wa hapa hapa Gairo. Nyumba yetu ile pale inaonekana. Nimekuwa hapa hapa, Shabiby amekuwa akiniona, hata makamasi yangu ameyaona. Nimesoma shule ya msingi Yeriko, wengine niliosoma nao na wafahamu wako hapa. CCM oye! Ya, na wakati nilikuwa dada mkuu wa shule ya msingi Yeriko. Uongozi nilianza tangu nilikuwa darasa la 3. Na hata shuleni, shule zote nilizopita, vyuo vyote nilivyopita, ni kiongozi, nina rekodi ya uongozi. Na ndio maana ile kiu ambayo nilikuwa nayo, nikaona ngoja nimshirikishe kaka yangu. Nikamwambia kaka Ahmed, ninakuja Gairo. Akasema njoo. Na form chukua, tuwasiliane. Nilikuja, nikagombea, nikatangaza nia yangu. Nawashukuru sana watu wa Gairo, hamkuninyima kura. Nilitoka na kura mbili za kibabe. Kiukweli kabisa toka moyoni nilijiona bonge la mshindi, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Sijatembea kwa mjumbe yeyote yule kwenda kumwomba kura, lakini nikatoka na mbili za ushindi, yani mbili za kibabe. Wapo wenzangu ambao walitangulia, lakini ndio hivyo, ndio hivyo, wenyewe mnajua ndio hivyo. Lakini mimi nasemaje? Ninaipenda CCM, ninampenda mgombea wetu ambaye anapeperusha bendera ya CCM, ninaipenda Gairo yangu na nitakuja tena, ninajua mtanipa kura. Leo ni somo mwongeaji sana, mkutano huu sio kwangu. Mungu awabariki.
Kwamba hapa sitaki kuongea mambo mengi, lakini Shabiby ndio yule yule Ahmed Shabiby, nitumie jina Ahmed Shabiby, maana nikisema Shabiby tuko wengi zaidi ya 1000. Si ndio maana yake? Kwa hiyo ni yule yule, sibadiliki, na nataka niseme sijagombea kwa ajili ya kupata pesa. Na msidanganywe na hawa watu wengine wengine, nafikiri mnaelewa eh? Na kuhusu rais wetu msidanganyike, anaipenda Gairo na mmeona wenyewe vitu vifanya hapa Gairo. Mengi zaidi leo naongea kifupi fupi tu kwa sababu niko kwenye tawi, lakini tutakutana siku ya ufunguzi wa kampeni. Asanteni sana.
Leo kwa maombi yenu na kwa macho mapana ya Chama cha Mapinduzi, naomba niwaambieni, katika wenye viti wa CCM wa taifa ambaye yupo makini kuliko muda wowote ni Mheshimiwa Magufuli. Magufuli ukiona ametoa maamuzi, kwanza ameridhisha na ana uhakika na maamuzi anayofanya. Magufuli hafanyi maamuzi kwa sababu ya mashinikizo. Anafanya maamuzi. Kwanza ni mtu ambaye anamcha Mungu sana, anamuogopa Mungu sana. Kwa hiyo hawezi kumuonea mtu.